Mimba ni ya kwako kwa sababu mimi mara mwisho tumesex mimi na wewe nilikuwa niko danger.
Okay, Fiza una mpenzi?
Hapana, sina.
Una mpenzi? Maanake wewe una ex.
Ndio, ex ninaye.
Ex unaye?
Eh.
Ex wako kwa muda gani?
Kama wiki 2.
Ah, ninyi ma ex wa bichi bado kabisa. Sikia sasa huyo ex wako, wewe si una namba yake?
Ndio ninayo.
Unayo?
Eh.
Unaweza kumpigia simu saizi huyo ex wako ukamwambia una mimba yake. Jitahidi.
Okay, ngoja nijaribu.
Inaita. Yeah, inaita.
Hello.
Ambia taje.
Mambo mpenzi.
Fresh nzima.
Mzima za kwako?
Ah, namshukuru Mungu sijui.
Niko poa kwa.
Nipo shopo.
Tunaweza kuongea?
Eh?
Kama unaogopa kukwambia.
Kwa nini?
By the way, jana nilikuwa najisikia vibaya, leo nikasema nikapime.
Eh?
Nimepima nimekuta na mimba.
Pima mimba?
Ndiyo, nilikuwa najisikia vibaya vibaya.
Mbona tushaachana muda mrefu.
Wiki 2 ni muda mrefu sweetheart.
Eh?
Lakini pia mara mwisho tunaachana mimi na wewe tuli have sex ndo maana.
Nini? Mimi nitajuaje umetembea na watu wangapi wiki mbili?
Mimi sijatembea na mtu yoyote, unanijua.
Au ndo umeona una mimba sasa unataka kujirudia?
Hapana.
Ah, kwa sababu wiki mbili ni nyingi sana kwa mwanamke. Eh?
Eh. Lakini
Eti unasema
mimba ni ya kwako kwa sababu mimi mara mwisho tumesex mimi na wewe nilikuwa niko danger.
ah, mimi hujaniambia. Na unajua tumezoeana vipi, nikikujua kwenye danger lazima niambie.
Sasa babe, tulikuwa tuna
Kwa nini hujaniambia mwanzoni? Na tayari tushagombana ukakubaliana kwamba ni ulishakubali uende na mimi niendelee na mambo yangu. Mimi siwezi kukubali hapo. Mimi naona kama hapo unajivuta kuja kwangu.
Hapana.
Hiyo ndio hivyo bwana. Hebu kata simu yangu.
Kwa hiyo umekataa mtoto?
Ah, hayo masuala mengine bwana.